Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Ndugu Zangu ni Majini. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 7. Hospitali madaktari walimshughulikia Salome kwa utaalamu wao wote. Lakini mwisho walisema hawaoni kiini cha tatizo, lakini wakamchoma sindano. Niliamua kurudi naye nyumbani, lakini njiani Salome akafungua kinywa kuongea. Dia, ungenirudisha kwangu, sirudi kwako. Nilishtuka kwa sentensi hiyo. Nikajua kwa vyovyote vile Salome alihisi au kuona kitu zaidi ya tatizo lake. Ni kwa nini akuogope nyumbani kwangu? Salome mke wangu. Abe, kwani kwangu kuna nini? Switi, niwaishe kwangu nitakwambia. Na kuwaisha mama. Ila ungeniambia ingekuwa vizuri zaidi. Tukifika tu nitakwambia. Okay, nitakukumbusha tu tukifika. Lakini baba, nakiona kifo kiko jirani yangu sana. Aliniambia Salome, nikaogopa. Umekionaje? Nikiangalia mbele na kiona. Nilianza kuogopa nikimkumbuka mpenzi wangu Jennifer ambaye alikufa. Lakini nikajaambiwa na mama alikutana na msichana huyo na ndiye aliyemleta kazini kwangu. Salome, hutakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Nilimwambia kwa ujasiri. Tulipofika kwake ile anakaa tu, nikamuuliza kisa cha kukataa kwenda kwangu na kung'ang'ania kwake. Tulipofika kwake tu, ile anakaa, nikamuuliza kisa cha kukataa kwenda kwangu na kung'ang'ania kwake. Damas, naam, uko tayari nikwambie? Niko tayari mke wangu. Salome alionekana kusita kuniambia huku akinitazama kwa woga woga. Lakini baadaye akasema, umesema yule ndiye baba yako mzazi? Ndiyo, kwani vipi Salome? Hapana Damas. Salome, abe, una maana gani? Pale umemsikia akiwataja watu wa kijijini kabisa, leo useme sio? Damas, inategemea. Na nini? Sikiliza ushauri wangu Damas. Upi? Niliyokuambia. Lini? Kumbuka. Sikumbuki, ndio maana nimekuuliza. Damas, nenda nyumbani kwenu. Kuna mambo mazito sana kule. Salome, mbona unanitisha mpenzi wangu? Si uweke wazi tu kama Mungu amekujalia maono wewe. Sikiliza Damas. Yule baba yako wakati nataka kumuuliza kitu sura yake iligeuka. Akawa kama mnyama wa porini usoni, na ndipo ghafla nikajikuta siwezi hata kutoa sauti na kuanza kukohoa. Ha! Mbona mimi sikuona Salome? Sio kwamba unamzushia baba? Damas, nielewe ninachokuambia, yule si baba yako. Sasa ni nani? Ni jini. Salome, unanitafutia ugomvi. Una maana mimi nitakuwa naishi na majini wangapi ndani? Henry mmoja ni jini. Haya, baba naye ni jini. Ina maana ile nyumba yangu ni ya majini sio? Ndiyo, nina wasiwasi hata na mama yako. Salome, unakwenda mbali sasa. Uko ni mbali sasa nakwambia. Damasi, hata kama unaumia lakini pokea ukweli. Huo ndio ukweli. Kiukweli nilivuta pumzi kwa kasi kisha nikazitoa na kutulia kwa muda. Salome, abe, leo umetamka maneno mazito sana. Lakini anyway, sasa nitawezaje kukutii wewe wakati wote ninao nyumbani? Henry, mama na baba wote wako kwangu. Hao sio. Wewe nenda kwenu ukaone hali halisi. Haya sawa, nitakwenda dia. Lakini pale nyumbani nitaagaje? Usiage, si watanitafuta? Damas, hapa Njombe na Songea pana umbali gani? Unaweza kwenda ukarudi, si ndio? Nimekupata mke wangu.
Nilijinamia kwa muda nikikumbuka mambo fulani kuhusu Henry, mama na hatimaye baba. Hivi mama, kule kijijini naweza kupata kiwanja nikanunua? Kwa nini usipate kama una pesa? Sasa kwa pale nyumbani kwa wapi panaweza kuwa na kiwanja? Mama anakunja sura kwa swali langu, mimi nilimkazia macho kwa muda. Wewe kama unataka kiwanja wasiliana na mdogo wako Henry. Mama, kama wewe hujui unadhani Henry atakuwa anajua nini? Huku akisimama anasema yeye ndiye mzurulaji kule kijijini. Anaweza kujua wapi pana kiwanja cha kuuza. Nilikuja kushtuka ghafla kama nilikuwa usingizini. Moyoni nikakiri kweli kuna tatizo katika hawa wazazi wangu. Lakini nikapata wazo kwamba kabla ya kwenda nyumbani Songea niende kwanza kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtaalamu wa kweli akaniangalizie maisha yale. Sikumwambia Salome kuhusu mawazo yangu hayo. Nikakaa naye mpaka akawa nomo. Niliondoka naye kurudi kwangu nikimwambia simuulize baba swali lolote, wala asiwe na wasiwasi, ila atakachotakiwa ni kumwangalia kwa kumwibia ili tuweze kupata mambo mengi zaidi. Sawa, alisema Salome. Tulipofika nyumbani baba hakuwepo sebleni. Nikajua mama alitoka. Wakakutana, kwa hiyo alimpeleka chumbani kwake na kumwandalia maji ya kuoga. Nilimuita Segito alipokuja nikamuuliza kama amemuona baba yangu. Mimi muda mwingi nilikuwa jikoni kaka, sijamuona. Nilimwangalia Salome ambaye naye alinikazia macho kunishangaa. Ina maana hujui kama kuna mgeni alikuja hapa? Nilisikia ukiongea na watu muda fulani lakini sikufuatilia. Mimi nilijua ulitoka nao. Mama je? Yupo kwake. Mwite. Segito aliondoka kwenda kumwita mama. Baada ya dakika 2 alikuja. Unasemaje Damas? Mama, ulishalala? Ndiyo, alijibu kwa mkato wakati si kawaida yake. Mgeni? Mgeni gani? Ah mama, baba si amekuja. Babako gani? Nina baba wangapi mimi? Si mzee Ndomba? Ndiyo huyo huyo ninayemzungumzia. Si yupo kijijini? Yupo kijijini wakati kaja leo. Kaja wapi? Si hapa. Sasa yuko wapi? Mama, ina maana hujamuona baba? Salome akaingilia kati kwa kusema, sasa my love, mama anahusika na nini? Baba kaja, yeye hajui. Tumeondoka kwenda hospitali, yeye pengine pia hajui. Nani alikwenda hospitali? Akahoji mama. Haya sasa, si unaona? Mama hata hajui kama tulikwenda hospitali. Alidakia Salome akaendelea. Sikia mama, muda si mrefu kuna mfanyakazi mwenzake Damas alikuja na baba. Akasema ndio ameingia kutoka kijijini. Ndio, mkampeleka hospitali? Hapana, mimi niliugua ghafla, Damas akanikimbiza hospitali, baba tulimwacha hapa. Labda amekwenda kulala chumbani kwa mtoto wake Henry. Wakati mazungumzo yakiendelea, Segito alikuwa amesimama, nikamtuma akamwite Henry. Kuondoka kwake hakukutupa nafasi ya kuongea, kwani ukimya ulitawala mpaka aliporudi Segito. Anakuja. Okay, wewe kaendelee na shughuli zako. Segito akaondoka, Henry anatokea akiwa anafunga vifungo vya shati. Naam, ile itika yenyewe nikajua si Henry mdogo wangu. Maana yule angesema naam kaka. Baba uko naye huko kwako? Ndiyo, alijibu huku akifikicha macho ili kuona sawasawa. Ha? Sasa kwa nini usimwamshe mama? Si ndio mwenye jukumu la kumpokea mumewe akamwandalia maji ya kuoga na kumuonesha pa kulala? Mimi sikujua. Hukujua kama mama ndiyo wajibu wake. Sasa si ndio mumewe? Samahani.
Aliposema samahani, nilimwona Salome akigeuza shingo kuniangalia, tukakutana macho. Nilijua Salome aliniangalia vile kwa sababu Henry huyu aliniambia samahani. Angekuwa Henry yule tunayemjua sisi, angesema samahani kaka. Basi nenda kamwamshe baba. Nilimwambia, akageuka na kuondoka. Huku nyuma Salome alitingisha kichwa kwa ishara ya kusikitika, huku akisema maneno ya chini kwa chini ambayo haikuwa rahisi mimi kuyasikia, ilibidi nimuulize. Unasemaje dia? Siwezi kusema hapa ila nina mengi, alininong'oneza Salome. Twende chumbani basi, nilimwambia huku mimi nikiwa bado nimekaa. Lengo langu yeye ndiyo atangulie kusimama na kuondoka. Alisimama ndani ya sekunde kadhaa akaenda na mimi nikasimama kumfuata. My dear, unachelewa bure. Utakuja kuumia mume wangu. Hapa huna ndugu wewe, huna mama, huna baba wala mdogo wako. Nenda kijijini even tomorrow, yani hata kesho, Salome aliniambia. Nilimkumbatia na kumwambia, haiwezekani, kabla sijaenda nitaenda kwa mganga akaniangalizie kwanza. Unaamini katika nini? Mambo hayo itabidi niamini. Basi tutakwenda wote. Hayo ni maneno sasa, nilisema. Tukatoka kurudi sebleni, hakukuwa na mama wala Henry. Nilimwita Segito. Abe kaka, mwite mama na Henry. Segito aliondoka, aliporudi akawa anaonesha uso wenye hofu na wasiwasi. Vipi, wako wapi? Nilimuuliza Segito. Nimegonga sana milango hawajafungua. Ha, mara hii? Aliuliza Salome akionyesha uso wenye wasiwasi mkubwa. Mara tulisikia milio ya milango kama inafunguliwa na kama inafungwa. Si hao, nilisema mimi. Segito aliondoka akachukua kama dakika 10 huku mimi na Salome tukiwa tumekaa sebleni. Sijui ni nini kilitokea. Ila ninachokumbuka ni kwamba nilishtuka usiku wa manane nikiwa chumbani. Nilipoangalia pembeni yangu sikumuona Salome. Nilivuta kumbukumbu na kubaini kuwa mara ya mwisho mimi na Salome tulikuwa sebleni, tukisubiri ujio wa mama, baba na Henry ambao walifuatwa na Segito. Mbali na hapo nikavuta picha na kukumbuka hata mazungumzo ya Segito kwetu mara ya mwisho. Nimegonga sana milango, hawajafungua. Salome, ha, mara hii. Mara milio ya milango. Si hao. Segito anaondoka. Nilijikuta nikiguna baada ya kumbukumbu hiyo. Nilikurupuka kutoka kitandani nikajiangalia nilivyo. Nilikuwa sijavua nguo nikatoka. Lakini ile nakaribia kushika kitasa cha mlango tu nikakiona kikizungushwa. Kwanza nilishtuka. Nikajua maajabu yanaanzia pale. Nikarudi mbio kitandani huku nimeukazia macho mlango kuona nani ataingia au nini kitaingia. Basi nilianza kuona miguu, nikazidi kutumbua macho. Ikawa inazidi kuingia huku mapigo yangu ya moyo yakienda kwa kasi ya ajabu. Nilishtuka kuona ni Salome. Aliingia akiwa anaonekana kushangaa. Dia, ikawaje tena? Aliniuliza, uso ulikuwa umemvimba kwa usingizi. Na mimi nashangaa sana baby. Kwani ilikuwaje? Sijui. Nimeshtuka niko kitandani peke yangu. Tena nilikuwa sijavua nguo, nataka kutoka ndio nikaona mlango unafunguliwa. Kumbe ni wewe. Sasa Damas, ina maana kuna mtu alikuleta huku wewe, mimi akanipeleka jikoni. Ha, ina maana umejikuta upo jikoni? Nimetokea jikoni. Yaani Damas, lazima kuna kitu tu. Nilikaa kitandani na kujinamia kwa muda, kisha nikamuuliza Salome. Kwani mara ya mwisho si tulikuwa sebleni? Ndiyo, Tulikuwa tukifanyaje? Si tulikuwa tunamsubiri mama. Segito alikwenda kumwita. Hakurudi. Nani sasa? Segito. Sijui. Si ndio nimeamka mimi najikuta niko jikoni. Da! Panda ulale mke wangu. Mambo mengine tutayajua asubuhi. Hapana mume wangu. Hatuwezi kulala. Tuondoke usiku huu huu tukalale kwangu. Asubuhi sana tudamkie kwa mganga wa kienyeji. Hii hali inaashiria kifo. Kwa maana gani? Damas, usipende kuuliza uliza. Hapa pana hatari baba. Mwisho wa siku mmoja wetu atakufa, amini usiamini. Basi tuliondoka na Salome, hatukufunga mlango ila tulirudisha tu. Tukaanza kutembea kwa tahadhari. Mbele kidogo Salome alinishika mkono, kisha akauminya kama ananiambia kitu. Nilimwangalia naye akainamisha uso. Nikaangalia pande zote lakini sikuona kitu. Tulipofika mbele kabisa akaniambia, "Ulimuona? Nani? Henry? Hapana, alikuwa kwa wapi? Si tumempita pale. Sasa kwa nini hukuniambia pale pale? Alikuwa uchi wa mnyama." Uchi wa mnyama ina maana mchawi? Sijui. Tulifika nyumbani kwa Salome tukafikia kulala licha ya kwamba tulikuwa tumechoka sana kwa mazingira yaliyojitokeza kwangu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.